Mambo vipi na kuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS na leo niko na Danzak pamoja na Passo. Wamekuja hapa, wana wimbo mpya unaitwa Mubashara, lakini pia tutazungumza mengi kuwahusu kwa sababu hii sio mara ya kwanza wanakutana na kufanya project kwa maana ya kushirikiana ama Danzak kumshirikisha Passo. Kwa nini imekuwa hivyo na amemtoa wapi Passo? Hivyo ni vitu ambavyo atavizungumza hapa leo, lakini pia fahamu kwamba Danzak huyu ni airline pilot, kwa hiyo maisha yake mengine na muziki vyote hivyo anawezaje kuvimanage? Hayo ni mambo ambayo leo atayazungumza hapa SNS. Inakuwaje wazee?
Bwana fresh sana.
Kama kawa, heri.
Tunashukuru Mungu. Heavy.
Before interview naona mna vibe sana wewe na Passo.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anaweza kawa na, I mean, mimi mwenyewe nimehisi labda ni watu ambao mnajuana muda mrefu sana.
Passo tumeishi miaka minne kama minne na nusu sasa hivi tangu tume link up kwa mara ya kwanza, na tumejenga uhusiano fulani kama kifamilia.
Okay.
And naweza nikasema kwamba ni mdogo wangu kabisa, yani sio damu, lakini kwenye imani, kwenye udugu, kwenye urafiki, kwenye kazi tumejenga uhusiano mzuri sana ya.
Okay, mlijuana vipi Passo na Danzak?
Bro Danzak first time mimi nilimuona. Nilimuona kabisa, kwa sababu tunasema kwa macho ya kawaida.
Okay.
Lakini katika kupitia mitandaoni pia nikamuona zaidi. Kwa nikamcheki bwana bro, mimi naitwa Passo 1 2 3, naandika nyimbo, kuna ngoma nahisi kabisa zinakufaa 1 2 3. Bro akawa faster kurespond.
Yeah.
Nafikiri kazi zetu zilianzia hapo.
Okay.
Naam.
Na ngoma ya kwanza ilikuwa ni Ipo ambayo mmefanya pamoja. Okay, uliandika mwenyewe?
Niliandika Danzak pia uaga yeye mwenye mzee wa perfection anasema, na timu yake anasema perfection.
Okay.
Aliniambia bwana mdogo wangu hapa 1 2 3 4 5 6. Nafikiri nilituma verse yangu mpaka chorus.
Okay.
Akaandika verse yake akanitumia.
Oh.
Akaambia bro umeua sana.
Danzak, ilikuwa na urahisi gani kumwamini Passo? Kwa sababu naelewa pia inawezekana kuna watu wengi pia ambao wamekuwa na kucheki si either mshirikiane kwenye kazi na nini. Why Passo?
Utofauti wa Passo na wengine, unajua watu wengi sana wanakuja DM, wakishamuona Danzak kwenye ma interview, ma radios, ma TVs, alafu hapa kuna down, hapa kuna hela hapa, acha tumfuate man.
Okay.
Kwa wanapo approach wanakukata moto. Mtu anambia bro, bwana mimi nyimbo yangu nisharekodi bwana, nataka unisaidie bwana, bro nisaidie budget nifanye video. Lakini Passo alikuja kitofauti, ameona bro, mimi bwana ni mwandishi na jinsi ninavyoona kazi zako na ukubwa wa kazi zako, naomba nipe nafasi nikuandikie.
Okay.
Kwa hiyo akanigusa kidogo, mtu huyu kijana yuko humble kiasi gani mpaka atake tu kuandikia nyimbo.
Sio malipo wala nini.
Aye, basi nitumie demo, akanitumia demo, alipotumia demo ya kwanza ile ngoma ilikuwa inaitwa Naelea.
Naam.
Alafu ilikuwa kuna mstari mmoja unasema unanifurahisha unavonishika ndevu. So mtoto mbona ananichanganya sana mistari yake. Akamwambia nitumie vitu vingine zaidi. Akanitumia demo mbili tatu, anapiga gitaa, alafu anaimba, alafu anaandika.
Okay.
Naomba hii ni full package.
Okay.
Ana style apewe nafasi asikizwe. Kwa nikaita timu yetu nzima nikamwambia bwana tunaenda kurekodi ngoma na Nandy, hatujui tunarekodi ngoma gani. Tulitoa ngoma inaitwa Nidokoe wakati ule.
Okay.
Tukaingia studio kwa Nandy pale, nikamwambia Passo, ulipokuwa wewe panda usafiri wote njoo tukutane kwa Nandy. Fika pale Nandy akasikilizwa ngoma zake mbili tatu, akawa Nandy amechanganyikiwa hajui ngoma gani.
Okay.
Ilipopigwa Nidokoe mimi nisharekodi verse yangu, nisharekodi chorus. Napiga beat, Passo akaimba, akawa na freestyle. Nandy akasema hii ndio nyimbo yangu afu ndo ataniandikia. Kwa pale pale ika make sense.
Okay.
Kwa hiyo ndio ile ndio ilikuwa ngoma ya kwanza official tumerelease ambayo Passo alitia mkono wake. Lakini baada ya pale tumerekodi ngoma nyingi sana, haziwezi kupungua chini ya 200 ambazo tumefanya kwa pamoja, kwa wewe kunisaidia mimi kuweza kurekebisha. Ikafika wakati ambapo sasa ni wakati wako huu, inabidi tuanze kutengeneza CV yako, catalog yako.
Okay.
So Passo akaanza naye kuingia studio akawa ana record, na ni kitu ambacho kimeniimpress kwamba ni mwepesi sana wa kukubali kurekebishwa. Unajua sisi ambao tuko kwenye sanaa, mimi nikiimba alafu kiniambia bwana umekosea, tunakuwa tunachukulia personal sana yani. Passo hapana, anarudi tena anarekebisha, anakusikiza, anajifunza. So kama na Passo yuko very humble, Passo ana unyenyekevu, Passo ni mtiifu, alafu anapenda anachokifanya.
Okay.
Baada ya miaka 4 mbele kama let's do something, tuachie ngoma pamoja. Tukaachia ngoma ya Ipo. Lakini Ipo ilipotoka, changamoto za corona, sikuweza kupanda ndege kuja huku kumpush, kumuingiza kwenye media houses, kumintroduce. Kwa tukakwama pale, lakini nao mambo ya maisha yamerudi tena kwenye hali ya kawaida. Kama mimi nachukua likizo na kuja ile ngoma yetu mubashara, tuna shoot na tunasukuma.
Okay.
So here we are, tuna present Passo, tunamuintroduce tena kwenye mubashara.
Alivyoandika, alivyoimba vinajieleza. Vingine vitakuja.
Yeah. Kwa kifupi sana Paso, asili yako unatokea wapi kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza?
Kwanza ukiachana na Paso, majina kamili naitwa Mrisho Juma Liso. Mimi ni mzaliwa hapa Dar es Salaam, lakini asili yangu ni Tabora, kwa maana wazazi wote wawili ni wa Nyamwezi.
Wanyamwezi.
Naam. Kwa hiyo lakini nimekulia hapa Dar es Salaam Manzese. Kwa hiyo mimi ni kijana wa Manzese, mwana Manzese.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. So tuzungumze kuhusu maisha mengine kwako Danzak. Najua ni zaidi ya miaka, I mean, inakaribia miaka miwili hujatoa kazi yote mpya. Ipo ndio ilikuwa kazi ya mwisho ambayo umemshirikisha Paso pia. Mwezi Novemba ina maana ungekuwa unagonga miezi, I mean, miaka miwili hujatoa kazi nyingine mpya. Ukimya huu ni kwa sababu ya majukumu mengine ya kazi yako kama pilot ama ni nini?
Kwanza nirudi miaka miwili nyuma, ilikuwa ni corona ilisumbua sana. Alafu mwaka na nusu uliopita, unajua kwenye career ya urubani unatoka kuwa second officer, unakuwa first officer, unakuwa senior first officer, unakuwa captain.
Yeah.
Sasa mimi mwaka jana mwanzoni walinikabidhi ucaptain ambapo naweka mistari minne begani.
Okay.
Yale majukumu mazito sana. Kwa hiyo ilibidi ni focus sana. Kwa hiyo baada ya corona kuisha, maisha yanaporudi kwenye ukawaida tena, ikabidi niwe na umakini sana kwenye kuchukua ucaptain. Na nitekeleze majukumu.
Tofauti ya captain nao wengine ni nini?
Wewe ndo mstari wa mwisho. Yaani wewe ndo hapa ndo decision inabidi ifanyike kwamba unajua kazi yetu sisi tunasema tunalipwa vyema sana kwa matukio ambayo hatutaki yatokee.
Yeah.
Kwa sisi kazi yetu kwamba ikitokea emergency ni jukumu letu sisi kuweka ile ndege tukuirudisha kwenye ground hapa na tu save maisha ya watu. Kwa hiyo unapokuwa captain wewe unakuwa umekabidhiwa maisha ya watu 200, 300. Hawa ni jukumu lako.
Okay.
Inakuwa na mazito sana. Unavaa mistari minne begani hapa, unauhisi ule uzito. Unapowasha ile ndege, unapoiondoa kwenye ground, unajua kabisa watu hapa wote ni jukumu langu mimi.
Okay.
Maisha yako mikononi mwangu. Nimekabidhiwa hichi chombo cha bilioni 7, bilioni 8 dola kwa ajili ya kuwatoa A kwenda B. Kwa hiyo inakuwa kidogo ina uzito. Kwa hiyo ilibidi ni focus sana kwenye profession. Baada ya mwaka tena kukatika, baada ya kuwa captain nikajikuta kwamba nina nafasi naweza kupata likizo. Nikamwambia Paso, jambo letu tulifanye, wakati wako umefika.
Okay.
Kila kitu kinakuwa na wakati wake.
Yeah.
Yeah.
Kwa kifupi sana kuhusiana na taaluma yako. Najua sio kazi rahisi kama unavyosema, kidogo inahitaji akili na nini, ndio maana unatumia muda mwingi pia kukaa huko na kufanya mambo mengine ya kazi.
Yeah. Yeah.
Unafanya safari za wapi na wapi sana?
Kwa kipindi hiki cha mwaka na nusu uliopita na kwenda kuendelea mwaka miaka miwili mbele, safari zangu nyingi zitakuwa ni tunaita Indian subcontinent. Kwa tunazungumzia Pakistan, India, Bangladesh, Sri Lanka, tunazungumzia Afrika, kwa hiyo Egypt, Misri, East Africa, Tanzania, Kenya, nchi za Kiarabu zote, ukizungumzia Saudia, Qatar, Bahrain, Kuwait, wapi mpaka Uturuki.
Okay.
Ndio safari zangu zinanihusu sana. Lakini katika route ambayo tunaipenda sana ni ya Zanzibar Dar.
Okay.
Kwa hapo ukizikatisha siku mbili, basi unakuja nyumbani, unajua unakuja shortcut unazijua, unakuja fast, unafikisha watu wanafurahi.
Kwa nini? Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo route ya nyumbani naipenda sana, lakini ina mzunguko kila miaka miwili mitatu utabadilika. Kwa hiyo unanikuta leo ninakuja sana Bongo, baada ya miaka miwili mitatu utanikuta sana London, Paris, Ujerumani, labda Thailand, Malaysia. Kwa hiyo inazunguka. Kwa kipindi sasa hivi niko kwenye route hizi hapa za Indian subcontinent, Middle East na Africa.
Okay. So kuhusu Paso, ni kwamba mnafanya kazi kama washikaji ama kuna makubaliano ya kibiashara kwamba ni msanii wako?
Yeah. Paso kwanza tumeishi kama ndugu. Hatukuwa na malengo ya kufanya kazi kibiashara. Tutasaidiana, tutafikishana. Lakini kwa system ilivyokwenda, kwa mambo ya media tumeona sana imetokea sasa hivi, watu wametoka kwenye lebo, wamelalamika, wamedhulumiwa, wamedaiwa pesa kubwa. Nikamwambia Paso, ili ni kuprotect wewe kikazi na mimi nijiprotect kiuwekezaji. Umeshajifunza mengi ndani ya miaka 4 tuko pamoja na timu yetu ya MMP Music Masterpiece.
Kirefu chake ni nini?
Music Masterpiece, yeah.
Music Masterpiece. Okay.
Kwa hiyo nakupa nafasi kwa kile ulichojifunza, kaa chini, umiza kichwa, alafu andika terms zako. Bana, mimi brother naona mimi naweza kufanya kazi kwa term hii, term hii, term hii, term hii, hizi haya ndio masharti yangu. Alafu tutayapitia. Nadhani ni muhimu sana kumpa nafasi mwanamuziki kwanza ajifunze biashara ya muziki inakwenda vipi, inahitajia uwekezaji wa kiasi gani, ina stress gani ambazo zinapitia yeye mwenyewe.
Okay.
Nadhani ameshaona vya kutosha. Kwa hiyo atakuja bwana, mimi brother, mimi naona bwana, mimi asilimia kadhaa naweza nikakubali. Mimi naweza naona naweza kukubali kipindi cha muda fulani.
Nimempa hiyo freedom. Atakapokuwa tayari ataniambia na tutaweka kwenye mkataba. Kwa sasa tunafanya kazi kama ndugu.
Okay. Kama ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo bado hamjasainishana makaratasi na nini?
Na hamna, siwezi kumwekea hiyo time pressure. Yeye mwenyewe atakapokuwa tayari ataniambia.
Okay. Okay, Paso, unavyoona pengine wasanii ambao kama ambavyo amezungumza Danzak hapa walikuwepo kwenye lebo wametoka na malalamiko yamekuwepo mengi sana, wengine kudaiwa pesa na vitu vingine na nini. Kama msanii mchanga inakufundisha nini?
Hii pointi ina ugumu kidogo najua, lakini kwa mimi ninavyojifunza, ninavyoona game inavyokwenda, kuna usahihi sana wa kujua tunataka nini na tunawaza nini na mbele tutapata nini.
Mhm. Yeah. Mm.
Hii ina maana kubwa sana.
Okay.
Kwa namna hii tukiwa hivi tutajua, kwa sababu ukiangalia wengi si wa sisi, kimfano mimi kabisa, maisha tuliotokea kabisa ni kwamba tukishapoiona fursa kwa namna yoyote tutataka tuipate.
Mm. Mm.
Kwa namna yoyote ni kwamba bana leo mimi sina hata kitu, hii fursa itanipa 100, 200, 300 katika kuokota okota.
Mm.
Kwa namna yoyote tutaitaka iwe, yani kwa namna yoyote hatutoangalia kuna ugumu gani wala nini wala nini.
Makaratasi huwa hayazingatiwi muda huo.
Hazingatiwi, sio mbaya, nafsi zetu ndo zinazotutuma, ni wote.
Mm. Mm.
Hata nisiwalaumu hao wanaozungumza sasa hivi labda wanalalamika, hamna, hawana ubaya, ni maisha yanatupeleka huko.
Okay.
Lakini mimi nahisi vya kuzingatia zaidi ni kujua tunafanya nini, tunataka nini, tutapata nini.
Mhm. Okay.
Na uzuri watu wapo, vitu vipo open sasa hivi.
Mhm.
Sina elimu kubwa sana kujua vitu vingi, lakini vitu vipo open. Ukitaka kujua utajua. Ukitaka kujua utajua tu.
Okay.
Tuta Google.
Kama kugoogle utapata watu watakuambia, utajua tu.
Yeah.
Mhm.
Vitu viko open sana.
Mhm.
Mwenyezi Mungu atusaidia, dunia yetu imeenda speed sana, vitu vipo open.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tungejaribu kuwa tunajua tunataka nini na tutapata nini, ili baadaye tusilete masimanzi kumlaumu mtu amefanya vibaya au yule mtu akakuona umemfanyia vibaya.
Mhm. Okay. Mm.
Nafikiri tungekuwa mwanzoni hapa tuna settle mambo vizuri zaidi.
Upime maji kwanza kama nitayaweza baadaye na nini.
Naam, naam, naam.
Yeah. MMMP, si ndio?
MMP, yeah.
MMP. Hii ni lebo ama tu ni timu?
MMP is a registered company, it's a limited company, so tuna activities nyingi zikiwemo events organization, artist management, lakini kikubwa zaidi ni production na kuwa na record label.
Okay. Mm. Okay.
So tuko official and miaka miwili nyuma tuko tayari tuko na ofisi, lakini ndio ikapiga COVID, ibidi turudishe vitu vyote nyuma, lakini now as we speak tumeshapata location Mikocheni ambapo tuna establish ofisi, itakuwa kuna studio, kutakuwa na audio production, video production na kuna artist management services ambapo itakuwa ni upande wa record label.
Mhm. Yeah.
So tuko mbioni pia kutafuta watu wengi wengine zaidi ambao wana nafasi, wanaweza kuwa na nafasi. Unajua kwenye ku identify talent sio kazi ndogo na haitaki papara.
Mhm.
So we are going to take our time, lakini kitu ambacho naweza nikaahidi watu kwamba tutakapo kumpresent artist kama tunavyopresent Paso leo, basi unajua haina kurudi nyuma, hiyo haina kufeli, ni kwamba kazi imeshafanyika kubwa behind the scene.
Yeah. Mhm. Yeah.
Aim ni kwamba Bongo Flava irudi kwenye ramani ilipokuwa, ambapo inastahili kuwa, na iwape challenge hao wenzetu walikuwa West Africa, South Africa.
Mhm.
Bongo Flava heshima yake inatakiwa irudi tena kwenye hali ya juu sana.
Okay. So tutegemee kwa maana kwamba kutakuwa na wasanii wengi baada ya Paso na nini. Yaani ni lebo ambayo itakuwa ina run kama lebo nyingine.
Yes. Yes, hatutakuwa na papara ambayo naweza kuahidi kabisa. We are more of quality, sio quantity.
Mhm. Yeah.
Tunaweza tukakaa na msanii mmoja miaka miwili tukaja kwa msanii wa pili. Hatuna haraka, lakini tutakachokupa ni kwamba tuna uhakika hichi kitu kitakwenda na kinastahili kwenda.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Kazi yako ni miongoni mwa kazi ambazo zinalipa vizuri sana. Mtu mwingine atajiuliza like why Danzak anaingia tena kuhangaika na muziki na nini wakati huku anatengeneza hela nyingi sana.
Yeah.
Muziki wako unaufanya kama passion ama biashara?
Unajua mimi kwenye muziki muda mrefu sana.
Mhm.
Mimi na nyimbo mpaka na Somali miaka hiyo ya nyuma huko.
Yeah. We all know that.
So I've done music for a very long time. Kwa hiyo hii kwanza ni passion.
Mhm.
Ni kitu ambacho nakipenda sana na kina, unajua unapofanya kitu ambacho unakipenda kwanza unakuwa unapunguza stress ukikifanya.
Mhm.
Lakini kikubwa ni kwamba it is an investment. Pesa ambazo nimewekeza kwenye muziki ni kubwa sana. Nikiweza nikizungumzia tu pesa ambayo Danzak ametumia kwenye ku establish brand ya Danzak, tutajikuna vichwa, it's a big amount.
Yeah.
Na nikizungumzia pesa ambayo tumewekeza kwa Paso na future yake, it's a big amount. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaona kwamba anamchukulia poa Danzak anataka tukufanya ubisho, alikuwa anakosea sana, kwa sababu inabidi utake a step back and understand hustle ambazo una hustle wewe leo Hauwezi kujua mimi nimepitia hustle gani. Mimi niwaambiaga watu mimi nimeishi Keko Bora. National Housing pale. Asubuhi saa 11 mimi naenda kuchota maji. Mimi napiga watu ngumi. Nipate ndoo yangu ya maji nikaoge juu. Napanda daladala kwenda kusoma Mwananyamala.
Yeah.
Kwa mimi nimepitia hustle zangu. Kwa hiyo kwa sababu nimeshapitia nilipopitia hapa mpaka nilipofikia, mimi nitakuwa mkichaa sana kama nachukua hela yangu nikaitupe kwenye muziki. Kwa hiyo hela yangu nimeitoa, nilipoitoa jasho langu naiwekeza kwenye muziki. Lengo langu of course ni kufanya biashara, lakini pia ni kuweza kuweka footprint kwenye Bongo Flava kwamba moja wa watu ambao wameiokoa Bongo Flava ya.
It's a business. Okay. Okay. Kwa nafasi yako unajua unaweza kufanya chochote kwenye muziki kwa sababu siamini kama kuna changamoto yoyote ile either financial ambayo inaweza kukukwamisha kufanya jambo.
Yeah.
Kuna mapi makubwa ambayo pengine tutegemee kutoka kwako binafsi, sio kuhusisha kampuni yako ama management na nini?
Ikiwa kwenye swala la muziki, from my side expect vitu vikubwa.
Yeah.
Kwa sababu niko kwenye process ya kubridge Middle East na East Africa. Nikizungumzia Oman, UAE, Bahrain, Qatar. Hizi ni nchi ambazo zinausikiza sana muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa niko kwenye process kama walivyofanya wa Nigeria na Uingereza, kama walivyofanya wa Kongo, wa Mali na Ufaransa. I think nafasi yetu sisi iko hapa na nchi za Kiarabu. Tufanye mziki ambao utapokelewa na Waarabu na itatufungulia market. Nikizungumzia pesa, kwa sababu end of the day tunafanya muziki tutengeneze hela, na pesa iko nchi za Kiarabu, na mziki wetu unapendwa sana na Waarabu.
Okay.
So I think tusipoteze muda wetu sana kufocus Nigeria, kufocus South Africa, kufocus London na Ufaransa. Tufocus kwa Waarabu. Tukipiga ngoma zetu tunazielewa, nazikubali, maneno yanaeleweka kama Mubashara ni nyimbo ambayo neno lake la mubashara ni la Kiswahili na pia la Kiarabu.
Yeah.
Lile lile neno moja lina maana ile ile moja. So tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kuwapa Waarabu vitu vizuri na tukaweza kufungua market Middle East na Asia ikatupokea vizuri sana.
Yeah.
Kwa mimi target yangu ni nitawafungua macho wasanii wenzangu ambao kwenye game, label nyingine ambazo kwenye game kuna market ambayo haijakuwa exploited. Tuendeni tukavune. Kuna hela nyingi sana kule.
Paso, umesema kwamba una uwezo wa kuandika.
Naam.
Unapiga gita pia.
Naam.
Kitu gani kingine unawafanya?
Naweza kuimba, kuandika, kupiga gita, keyboard.
Okay.
Naweza kucompose muziki.
Yeah.
Ya, naweza kuandaa muziki kuanzia mwanzo. Sio professional by produce mixing nini, lakini kucompose muziki, kuanzisha muziki.
Sio mgeni yani.
Yeah, sio mgeni. Kwa sababu unajua sisi watu wa kuasu, shaka
Okay.
Multi talented.
sana studio. Shaka sana studio, producer anakukimbia.
Yeah.
Huna cha kumpa. Kwa hiyo utajifunza tu, utachukua vocal zako mwenyewe. Itakuja muda bwana bro, nimerekodi hapa 2 3. Ah, noma. Safi. Unajua?
Kuna wasanii ambao ulishawahi kuandikia before kukutana na Danzak?
Before hapana. Lakini after.
Okay. Wapi hao ambao pengine tunafahamu na ngoma zao zimetoka?
Kwangu.
Oh la la. Ni nini hivyo?
Oh la la. Mimi Mazda Mario ya
Okay.
Ni wake mwisho kuandika.
kwa studio nikaandika verse pale ya Mimi Mazi. Mario akaja akasikia, ah, ngoma kali sana, akatia verse. Ngoma limeenda kuwa kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi kuna mambo yamezuka sana. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na wasanii kutoka kwenye lebo, lakini pia hivi karibuni zimeibuka issue za maproducer pia nao, ikionekana kuna baadhi ya vitu wanavikosa kutokana na kutokuweka makubaliano mazuri na wasanii ambao wanawatengenezea beats ama midundo.
Naam. Naam.
Kwako wewe uandishi pia ni art ile unaiweka pale na nini?
Naam.
Unazingatia masuala hayo, is either mnaenda kimikataba ama unaandika tu kishikaji na nini?
Kuzingatia nazingatia, lakini ni nini, unajua waandishi, nasikia sasa waandishi wanalalamika sana, lakini pia mimi ni kama mwandishi siipendi wala siwezi kukaa labda upande wa mtu mwingine kusema waandishi wanakosea, mna waandishi tupo sawa sana.
Yeah. Kwa sababu nasema hivyo inaweza katokea nyimbo unazoandika zikaja kupata mashavu baadaye, si either kutumika kwenye movie na nini. Baadaye na mgao wako inabidi uwepo pia na nini, unaelewa? Sasa kama kuwa na makubaliano kidogo inakuja kuwa challenge, mwisho wa siku ndo tunakuja kukutana na malalamiko haya ambayo tunaona kwa wasanii na watu wengine pia. Kwako wewe hiyo unazingatia sana?
Nafikiri nazingatia sana. Naongea na msanii kabla hata tujafika studio, msanii kama atanitafuta ama nitamtafuta ama tutatafutana, tutaongea mwanzo.
Yeah.
Kwa nafikiri pale mwanzo mimi najaribu kujenga kila kitu ili baadaye tusije kuonana wabaya.
Okay.
Najua ubaya tunauanzishaga sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi najaribu kujenga kila kitu mwanzo.
Okay.
Naam.
Danzak, uligusia kidogo tu lakini nataka unipe maelezo kuhusiana na labels ambazo tunaziona sasa hivi, malalamiko ya wasanii na vitu vingine na nini.
Yeah.
Bado kampuni yako unasema haijaanza kurun kama lebo, au sio?
Yeah.
Lakini mna huo mpango ama mkakati.
Yeah.
Vitu gani ambavyo pengine unajaribu kuavoid visije kutokea kufananishwa na vingine ambavyo vimetokea sasa hivi?
Kitu kubwa ambacho tunapingana nacho sana sisi kwenye timu yetu ni kiki za kizembe. Hicho ni kitu ambacho tunapinga sana, hatunaga kabisa. Mimi nauita utoto.
Yeah.
Unafanya kiki ili kusukumia kazi yako, matokeo yake kiki yako inakuwa kubwa kuliko kazi yako. Unakuwa umefeli. So tunapofanya kazi wanaambia kwanza kazi mbele. Hivyo vitu vingine vitu vya kusikitikiza vitakuja, tutavifanya. And the other thing is tuna undugu, tuna urafiki, tuna ushikaji sana. Alafu hii ni kitu ambacho inatukwaza sana kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Tunafanya kazi kishikaji sana. Kwetu sisi hakuna ushikaji. We do things professionally. Unanipigia biti mawili, nikulipe au tuende kwenye mkataba kama una miraba, sio?
Raba.
Unachukua commission yako, percentage yako, tutagawana. Otherwise kama hizi njia haziendani, we have to have an alternative. So everything has to be done in a professional way.
Okay.
Mimi nimefanya kazi na Nigeria na nimeona jinsi gani wanafanya kazi. Unaweza kufanya kazi na Chris Beats. Mimi nishamlipa Chris Beats mpaka $4,000 kunifanyia beat tu. Kwa sababu anakwambia bwana bro, hii beat ilivyokuwa level, hii beat ilivyo, inabidi tuende kwenye mkataba, mimi nataka asilimia yangu 25 au 50. Inabidi umtoe yule mtu kwenye timing. So vitu kama hivi inabidi tuwe wazi kuanzia mapema sana.
Yeah.
Tuondoe kurudishana nyuma. Kama producer anakupigia beat na ana nafasi ya kuwa mkubwa, usimrudishe nyuma kwamba ushapiga beat chukua 500,000, laki milioni 1 potea.
Yeah.
Hapana, mpe nafasi yake. So what I do is tunapofanya kazi naambia bwana sikiza, unatakaje? Weka your terms, tutaigiza kwa management, tutadecide, tutakurudishia, utasign, tunafanya vipi. Everything has to be done on pen and paper professionally ili kila mtu a benefit. Unajua hakuna kusindikizana kwenye utajiri.
Utajiri.
Tuwe ni sote, tuna kama na safari yetu sote, tunajipanga tunaondoka kwa pamoja. End of the day tukifika tunafika wote. Wewe ukifanikiwa leo hapa SNS tumefanya interview pamoja. Kesho Danzak amelipuka huko yuko mbali, afu nataka Danzak afanye interview na yeye, anakufanya mapozi, sio sawa. Ina maana kuna kitu tulikosea huko nyuma.
Yeah.
Lakini kama tumejenga foundation pamoja hapa, basi ina maana 10 years later tutakuwa pamoja. Na vitu ambavyo tunaviona leo mpaka kesho. Jana nimeona mimi video ya Mariah Carey ana perform, yuko na Styles P na Jadakiss kwenye stage.
Okay.
Hawa ni watu walifanya nyimbo miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani foundation yao, misingi yao ilikuwa very very strong, kwamba leo miaka 20 mbele ile nyimbo wanaiperform pamoja.
Yeah.
Na ndio inavyotakiwa kwenye industry ya muziki.
Okay.
Ukianza kuona kama mimi naweza kumtangulia mwenzangu, basi ujue iko siku utamhitajia alafu hautampata. Itakukwamisha. Yeah.
Okay. So baada ya hapa Mubashara imetoka, kidogo tutaeleza baadaye inapatikana wapi. Tunajua kwenye digital platforms zote, kama mtajisikia pia kuweka acapella kidogo itakuwa ni kitu kizuri, sio mbaya.
Yeah. Yeah.
Baada ya Mubashara nini kinafuata? Utarudi tena kazini ama ndo ngoma back to back zinaendelea?
Kwa upande wa Paso amesha rekodi ngoma ambazo hazipungui 25 ambazo zimeshakamilika mpaka mix and mastering, na ana ngoma karibia 40, 37, 40 ambazo ziko kwenye editing na ziko kwenye kutafuta labda collabs.
Yeah.
Lakini video ambazo ziko tayari ni video 3 kati ya 7.
Okay.
Nyingine 4 bado tunafanyia editing. So Paso ameshajipanga, ana mawe ya kutosha. Kwa mimi nikiondoka hapa, target ni kwamba mwezi ujao Paso anaachia ngoma yake. Mwezi unaofuata wa 11 Paso ana ngoma yake, mwezi wa 12 Paso ana ngoma yake, na wakati huo Danzak ana ngoma zake 2 ambazo ataachia.
Okay.
Mimi nadhani mimi na Paso baada ya hii ngoma tutapumzika, hatutawapa kazi ya pamoja, japokuwa na imani sana watu wanatamani sana wakishasikia Mubashara watu wanacheza pamoja, utakuja muda wake, lakini kwa sasa Paso ngoma alizokuwa nazo anaweza kusimama peke yake.
Inabidi aende mwenyewe. Okay, okay.
And na Danzak atasimama kama Danzak, and eventually timu itakuwa na tutaweza kupresent wengine na wengine.
Yeah. Kidogo sana kuhusu Mubashara kwa watu ambao wameisikiliza wanataka kuona pengine live leo mnaimba pamoja hapa.
Mubashara kama neno linavyojieleza, Mubashara ni live, ni direct, ni tu, nipe nikupe, yani hapo kwa hapo.
Yeah.
So tunachokiongelea pale ni kwamba tunamsifia. Unajua Mubashara tumeimba kwa njia fulani kwamba wewe unavyompenda mpenzi wako msifie, mimi ninavyompenda mpenzi wangu nitamsifia. Alafu tumeigawa ile kisawa sawa, na alivyoimba Paso ndivyo mimi ni sawa sawa. So mimi namsifia mpenzi wangu na namwambia kwamba nionyeshe mapenzi mubashara, waache wenye wivu waone, iwaume iwaumize fresh. So it's a love song, iko up tempo, ameproduce Mocco Genius, mmoja katika maproducer wakubwa sana East Africa.
Big shout out to Moko, yeah.
Yeah.
Tunamkubali sana, amefanya kazi nyingi sana na Paso, ana chemistry kubwa sana. Na video yake iko kwenye YouTube tayari, imefanywa kwa kiwango kikubwa sana. Amedirect Jose, mmoja wa madirector ambao wana umakini sana na unapata amani sana kufanya nao kazi. So chupa limenyooka sana. Tumeshoot Zanzibar katika jitihada za Mama Samia. Mungu azidi kumpa afya na umri mrefu sana, aendeleze kutimiza majukumu yake.
Yeah.
Kupitia vitu kama The Royal Tour na sisi ka video ketu kadogo, tuna imani inaweza kaongeza utalii Zanzibar na Tanzania kwa jumla, kwa sababu tumeweza kupresent Zanzibar Stone Town, tumeweza kupresent Zanzibar kwenye mabeach, ma island. So chupa imenyooka sana. Tunachoomba ni kwamba mufike huko mitandaoni, mtizame, mkipendezewa mtuambie, na mkupendezewa mnatuambia. Hapa mnaweza mkafanya ubora zaidi ili iweze kuwapa vitu bora zaidi yani.
Okay. Paso, tupatie verse yako kwenye Mubashara kiduchu tu.
Pepo mwanana unapovuma unikinga kidigitali, ashajua napenda wima, kibuyu toweza asali, fundi wa sugu wa sigina na mapana ya jodari, mdere fungua kisima na mikata iko tayari yangu ya shababi yangu.
Kibuyu toweza ali na mapana ya jodari na mikata iko tayari yalla shababi. Basi sio malizie bana. Anajiona shababi ya Manzese. Anajikubali sana.
Bwana, Mubashara imekwisha toka na ipo kwenye digital platforms zote. YouTube unaweza ukaitazama pia video kupitia YouTube channel ya kwake Danzak mwenyewe, au sio?
Yeah.
So kama hujaitazama, make sure unakwenda kuangalia hicho ambacho amekifanya Danzak akishirikiana na Paso. Umemsikia kidogo hapa, lakini unaweza ukaenda kuona huko kuna ngoma inaitwa Ipo, lakini pia Mubashara, zote unaweza ukapima na kuona uwezo wake. Bwana, you're so talented man, just wish you all the best, au sio bana?
Asante sana bro. Shukrani, shukrani sana bro.
Yeah. Danzak, cha kumalizia chochote kile cha mwisho?
Nashukuru sana Simulizi na Sauti kutupa hii nafasi katika moja za media platform ambazo ziko zinafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania.
Yeah.
Nafurahi sana sometimes nakaa nyumbani na mzee pale tuko Muscat, unakuta yuko kwenye YouTube kwa tazama nini? Ukizama kwa Simulizi na Sauti. Kwa hiyo muendelee tu kufanya vitu vibora na mtupe support.
Yeah.
Tunaomba sana fans.
Okay.
Kama hujamsikia Danzak au Paso, ingia kwa YouTube, hatutakudisappoint.
That's right.
Sisi tutawapa mawe back to back, na nia yetu ni kuweza kuboresha Bongo Flava. Kidogo ambacho tunacho tutakiweka kwa mazima hapa, hatuta disappoint.
Danzak, account yako inafahamika ya Instagram. Unaweza ukaitaja tena, lakini pia Paso.
Paso ni Paso Music. Ukiingia Instagram, ukiingia YouTube, TikTok ni Paso Music. Danzak ni Danzak, DANZAK. Nitafute huko kama kuna sehemu nimepungua nipe nichane, kwa sababu lengo ni kuweza kuwapa ubora na ubora zaidi kila siku.
Yeah.
Lengo letu sisi tufanye kazi. Kuna tagline yetu moja inasema mpaka kiitike.
Mpaka kitike.
Yeah, mpaka kiitike.
Au sio? That's right. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Danzak pamoja na Paso. Katazama wimbo wao, utakuwa pengine una mengi ya kusema huko kwenye sehemu ya comments pale kwenye video. See you guys next time.